Mina Faizin to our Muslim brothers and sisters. What is trending political wise? Mambo ya politics imesheheni, siasa ya Kenya imesheheni. Wanasema mambo ya siasa unaweka kwa lungs au unapumua na inafaa nini? Inatoka kama vile aliyekuwa governor ama ni seneta wa Uasin Gishu Mandago alivyokuwa akisema. Hata anasema hivyo, lakini pia alikuwa na mambo zake. Unakumbuka alikula pesa za wale vijana ambao walikuwa wanaenda Finland. Imagine, sijui ilikuwa Australia ama Finland, somewhere of the sort, pande za ng'ambo, pande za ughaibuni. Sasa ukiangalia sasa hii mambo ambayo inatikisa politics ni mambo tu ya Sifuna, mambo ya kina Babu Owino na pia George Natembeya ambaye sasa wanasema ndo Luhya kingpin pale Trans Nzoia County, ambaye ni governor wa Trans Nzoia County. Ukiangalia Babu Owino bado wanaletana na Salasya, PK Salasya. Ukiangalia Babu anamchimba yule Salasya, anasema huyu ni mwendazimu, eti sasa yeye anatafuta likes pale Facebook na TikTok, yeye ati si mwanasiasa. Ukiangalia Salasya naye ana counterject, anasema eti yeye ndo the best MP, working MP. Ati sasa yeye ndo kusema yeye ni mchapakazi. Akiangalia pia akileta anasema receipts, eti amefanya hii na ile, amejenga mashule na hapo na hapo. Pia Babu anasema mimi ndio nini huko anasema Starehe constituency amefanya shughuli pevu. Lakini ni vijana wachapakazi, ni ile tu yani kuleta tu mambo ya siasa ikuwe lively. So si story ati sijui nini na nini, lakini ni kuile tu kujiweka kwa map na eti kukua the best. Otherwise do you think wanachimbana tu hivi hivi ama ni nini? Ama Salasya anatafuta kiki? Kumbuka pia Salasya amekuwa na kina Maverick huko wakiletana, huyu ati nilikunyima siku, ati huku ni dinya, yani vitu kama hizo. Imagine ati yani kujileta tu kwa limelight. Kumbuka ni siasa ndugu yangu, what is happens behind the scenes remains behind the scenes. George Natembeya ako Trans Nzoia County anasema eti sasa busaa eti sio pombe. Je, busaa si pombe? Anasema ati ni fermented uji. Sasa ati serikali iwache kuharass wale wa mama ambao wanatengeneza zile vinywaji za wazee, eti wanatumia ile pesa kulipa karo, kusongesha mahitaji na kujikimu kifamilia. So ni mambo tu ya siasa. Kumbuka ni kuchimbana East, West and Central. Politics is always a dirty game. Wasemanga politics ni politics, yani ni kuchezana tu hivi na hivi, hivi na hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Ni kama tu vile Raila Amolo Odinga alikuwa alive, wanaambia Ruto wanakunywa chai ya 4 million, tena wanaambiana wewe enda kule pande za Bungoma sema namna hii. Na Ruto pia anaenda pande za Central anasema namna hii, na vitu kama hizo tu, yani kugonganisha tu wale mafans na mambo kama hayo. Politics ya 2027 inaenda kuwa moto. Kumbuka watu wameanza kupoteza maisha yao. Ukipatikana kwa red flag unapotezwa. So you have to be very keen. Politics unacheza trade carefully. They say trade carefully. Watu wanapoteza maisha. Kuna wale wanapata ajali, wengine wanavamiwa. Ukiangalia kina Ong'ondo Were walivamiwa tu na magoons. Yaani vitu kama hizo. So politics you have to tread carefully and always that who has more financial muscles and huwa ana survive. Struggle for the fitness. We ukiwa mwanasiasa pia huwezi kuja tu hivi mkono mikavu, kwa sababu mkono mkavu haulambwi. So lazima ujitume. Wape ile 100, wape ile 50, au wajengee vibanda wale wa pikipiki. Fanya 1 2 1 2 ndio uweze kusurvive kwa siasa. Otherwise we'll leave at that. That much ado. Continue subscribing, liking, share and comment. Director mwenyewe ni anaitwa Ismam Chapakazi, kijana gulamu msafi mtanashati, anatafuta pia mke, tutakuwa tunamsaidia na mambo kama hayo. Otherwise, Saumu Makbut wa Muslim brothers and sisters, keep shikilia dini, tuweke kwa dua kwa sababu 2027 ndio hiyo. Ukifunga unatuombea, naombea country kwa sababu tutuombi ichomeke. Kumbuka 2027 it has a lot of so many things. Otherwise, without much ado, we say CIO ama adios. See you on the next one.